Sio? Na kama mzee tumsaidie. Eh?
Si kumsaidia.
Kuwa na huruma na watu wengine.
Wewe si kumsaidia. Mimi sibebi, utabeba wewe.
Ah, karibuni.
Asante sana, shukrani.
Mbona mmechelewa sana wanangu?
Mzee tuko tunagoga kidogo, si unajua joto.
Ah.
Joto maka tutoka mazingira mjini mjini kidogo joto na mwili kidogo.
Maana mpaka miogo nimechemsha, imewiva. Nimewekea hii hapo kidogo na nyinyi muonje onje.
Miogo hii. Miogo ya shamba hii.
Unajua naishi peke yangu hapa, mama yenu siko naye.
Sasa mzee, uji wetu huko kijijini kuna tafuta mzee mmoja anaitwa Mzee Uwesu.
Mzee Uwesu, Mzee Uwesu.
Mzee Uwesu?
Ndio Mzee Uwesu, Mzee Uwesu.
Nyinyi wa nini?
Ah. Ni kweli mzee tuko na shida naye muhimu sana.
Mzee Uwesu ni nini hapa?
Ha?
Yaani kama kufika kwa mlengwa nimefika. Ndio.
Mzee tunakuja mzee.
Haya.
Yo. Ndio Uwesu. Mimi nachosema bwana hapana cha kuficha. Bora tumwambie tu ukweli.
Shida sio kumwambia ukweli. Je, tukumwambia ukweli atatolewa?
Kwa nini asikuelewe?
Hali yake yenyewe unaiona. Atatolewa kweli?
Yo, nikwambie kitu. Nataka kumuua nyani usimwangalie usoni. Na mimi nakwambiaje, matatizo yako nimeyachoka. Tunaagana hapa hapa, tunaachana kila mtu kimpango wake. Na hii ndio maana nakupa nafasi ya mwisho, sitaki tena mambo yako.
Kwa tumwambie ukweli.
Unaficha nini sasa?
Wenyewe tuseme. Mwambie.
Niambieni kina baba.
Kwa hiyo mzee, maisha yako hapo unaoishi kwa jumla yakoje mzee?
Mimi mwenyewe maisha yangu ni mabaya sana. Nilikuwa naishi mjini Dar es Salaam miaka hiyo ya nyuma. Na Mungu alinijalia nilipata mtoto mmoja wa kike. Alikuwa anaitwa Teta. Lakini kama miaka 5 iliyopita kuna watu walikuwa ni watu wabaya niseme, watu ambao wasiojulikana, waliweza kumzuru mwanangu na kumuua. Kwa kweli kitendo hicho kilikuja vile vile kunibadilishia maisha yangu.
Tumekusikia mzee. Pole sana mzee.
Na hata hivyo imenikumbusha machungu ambayo sitaweza kuyasahau kwa muda mfupi. Binti yangu nilikuwa nampenda sana. Hebu subirini nikuletee kumbukumbu ili muone. Subirini kidogo.
Kwa hiyo mnapiga picha kweli?
Sijui.
Tuondoke.
Sijui tukasema tusubiri tuondoke. Hii tunakokwenda tunakujua mpaka tuondoke.
Siku mapanga hapo juu.
Bibi panga alikuwa karibu sio wewe. Unaona karibu yake.
Hizi hapa hizi picha. Huyu ndio mwanangu na binti yangu. Binti yangu nilikuwa nampenda sana.
Niliweza kumlea katika mazingira mazuri sana, maadili mazuri tu. Lakini ndio hivyo tena, binadamu tulivyoumbwa kuna wazuri na wabaya. Wamenipotezea mwanangu, angekuwa msaada mkubwa sana katika maisha yangu, lakini yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mzee, pole sana mzee. Kwa hiyo mzee, ulimzikia wapi mwanao?
Wala sikumzika mbali, sikutaka kwenda kumzika mbali sana mwanangu, kwani huku tulipo tuna makaburi ya kiukoo, na hapa mimi nina shamba kubwa tu ili kama mnaliona. Sijamzika mbali, nimemzika kwenye shamba langu tu hili.
Kwa tunaweza tukaenda upaona.
Nataka kwenda kuona kaburi la mwanangu?
Ndiyo mzee, ikiwezekana hata kupalilia kidogo kaburi.
Kwa hilo halina shida. Tena halina shida kabisa. Tunaweza kwenda. Na hivi tukasomea hata dua, sio mbaya.
Sawa mzee.
Sawa.
Tunaweza kwenda sasa hivi. Na ile begi lako itabidi kupeleke ndani. Haya, vijana wangu. Sasa tunaweza tukaanza safari. Vijana, mboni mnalia? Mnanistaajabisha sana. Kwani kuna kitu gani ambacho kilichoendelea nyinyi mnachokifahamu juu ya mwanangu? Mnanistaajabisha sana kusema kweli. Kuna nini? Mbona sielewi?
Mzee Uweso, naomba utusamehe mzee wangu.
Vijana, mbona mnanistaajabisha sana? Na kwa nini mnalia? Kwani kuna kitu gani cha ajabu hasa ambacho nyinyi au nyinyi kuna kitu mnachokifahamu? Kuna nini?
Naomba utusamehe sana mzee. Naomba utusamehe sana. Maana sisi ndio sababu ya yote haya ambayo tuliyopelekea kifo cha mwanao.
Unasema? Mnasema?
Ndio hivyo mzee, sisi ndio sababu ya yote haya mzee wangu. Tulipelekea mwanao kufariki. Sisi ndio chanzo. Lakini mzee, tumekuja kwako kukuomba msamaha mzee.
Mmenikosea sana. Mmenikosea kusema ukweli. Kwa nini nimefanya hivyo? Mwanangu amekosea nini? Mpaka mkaja kutoa uhai wake. Amekosea nini mwanangu?
Mzee, kiukweli hana kosa lolote mzee wangu. Ni sisi tu tamaa zetu. Tamaa mzee.
Nyinyi kutokana na tamaa zenu kweli mmeweza kumtoa uhai wake binti yangu kweli jamani.
Tunaomba tusamehe. Dadangu Teta, kwa kweli tumekukosea sana, tumekosa sana Teta. Teta dadangu, naomba unisamehe kokote huko uliko. Nakuahidi kwamba mimi ndio nitakuwa mstari wa mbele kumsaidia babako kwa jambo lolote ambalo litakuwa mbele yake. Naomba unisamehe dadangu. Tumekuwa kama wajinga, wapuuzi, wapumbavu Teta. Kokote ulipo Teta, naomba unisamehe kwa ambao nimekufanyia. Ilikuwa ni tamaa tu, ni tamaa Teta. Naomba utusamehe. Teta, Teta, napenda kukuahidi kwamba mimi ndio nitakuwa kipaumbele kumsaidia baba yako Teta, nikiwa msaada mkubwa kwa kila kitu na kwa kila jambo lolote ambalo litamkabili Teta. Nafanya hii yote Teta kwa sababu nahitaji msamaha wako Teta.
Nisikilize. Nisikilizeni vijana. Kila jambo likitokea Mwenyezi Mungu anakuwa na mpango nalo. Pengine Mungu ndiye alikuwa amepanga hivyo kwamba uhai wake mwanangu utoke upitie katika mikono yenu. Siwezi lalamika sana, kwani nafsi zimeumbwa na zitarejea tu katika kwa Mola wake. Ndicho hicho ambacho kimekuwa kimetokea hapa. Mimi nimeshawasamehe tayari. Nimewasamehe. Nimewasamehe. Hakuna tatizo. Tuende nyumbani.
Nenda kwa amani Teta. Ahadi yangu kwako nitaitekeleza.